Petro anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Neno la Mungu linaweza kukupa matokeo nje ya kanuni. Kwa hiyo ukimwamini Mungu, kaliamini na neno lake, ukalishika, ukaliishi, ukalitamka, ukalitamka, ukalitamka bila wasiwasi wowote, ni lazima litakupa matokeo hata kama mazingira hairuhusu wewe kupata matokeo. Petro anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Pamoja na kwamba alivua usiku kucha na hajapata, na pamoja na kwamba kama mtaalamu wa uvuvi anajua mchana samaki hawapatikani, lakini kwa kuzingatia hizo sababu mbili ambazo zinamfanya asipate samaki, lakini anaamua kutii neno la Yesu. Na alipotii lile neno, Petro anapata samaki wengi sana. Hii ina maana gani? Neno la Yesu limezidi akili na elimu ya kibinadamu. Neno la Yesu linaweza kukupa matokeo maeneo ambayo kitaalam huwezi kupata matokeo. Neno la Yesu linashinda fahamu, linashinda akili za kibinadamu. Neno la Yesu linashinda taratibu za kimazingira, na neno la Yesu linashinda sayansi, na neno la Yesu linaweza kushinda hata taratibu ya viumbe vya baharini. Neno la Yesu linaweza kukupa matokeo nje ya hivyo vitu vyote na elimu zote za kidunia. Jamani, amen. Kiliamini neno la Yesu, kiliamini neno la Mungu, kiliamini neno lililoandikwa kwenye Biblia, lina uhakika kukupa matokeo hata mazingira ambayo yamepimwa kisayansi na kutoa majibu ya kwamba matokeo hayawezi kutokea. Neno la Mungu linakupa matokeo. Neno la Mungu linaweza kukupa matokeo nje ya majira. Neno la Mungu linaweza kukupa matokeo nje ya majira. Neno la Mungu linaweza kukupa matokeo nje ya kanuni. Maana yake linajitengenezea kanuni lenyewe na linaifuata hiyo kanuni na linakupa matokeo hata kanuni zingine zote zikiwa hazijatimizwa. Kanuni pekee ni kulisikiliza na kulifuata linavyotaka, linakupa matokeo nje ya kanuni za kibinadamu. Jamani, amen. Jamani, amen. Jamani, amina. Neno la Mungu ukilisikiliza na ukalitii sawasawa na jinsi linavyotaka, linakupa matokeo nje ya kanuni na taratibu za kibinadamu. Ndicho kilichotokea kwa Petro. Petro anamwambia Bwana mkubwa, pamoja na kwamba tumevua usiku kucha, samaki hazipo, lakini pia akijua ndani ya ufahamu wake kwamba sehemu ambayo usiku samaki wamekosekana, je, mchana ndio hakuna hapo hata dagaa? Lakini anamwambia pamoja na hayo yote, kwa neno lako nimeamini, wacha nizitupe nyavu. Na alipozitupa nyavu kwa neno la Yesu Kristo, nyavu zikapata samaki wengi, eneo ambalo kikanuni hakutakiwa kupata samaki. Jamani, amen. Ndio maana tunaweza kupona ugonjwa ambao kisayansi hauwezi kupona, na tuna uwezo wa kuwaombea watu na kuwatamkia neno la Mungu, wakapona ugonjwa ambao kisayansi na kitaalamu hauponi, lakini kwa neno la Bwana unasikia ugonjwa na mara moja mtu anapokea uponyaji. Haleluya! Ndio maana kwa neno la Mungu tuna uwezo wa kuamrisha vitu vilivyoshindikana na vikawezekana. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kubwa kuliko mazingira ya aina yoyote wanadamu wanayopitia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ukimwamini Mungu, kaliamini na neno lake, ukalishika, ukaliishi, ukalitamka, ukalitamka, ukalitamka bila wasiwasi wowote, ni lazima litakupa matokeo, hata kama mazingira hairuhusu wewe kupata matokeo. Hii ndiyo sababu wana wa Mungu tuna uhakika wa kushinda kwenye mazingira yoyote. Tuna uwezo wa kushinda kwenye jua, tuna uwezo wa kushinda kwenye mvua, tuna uwezo wa kushinda ndani ya kazi, tuna uwezo wa kushinda nje ya kazi, tuna uwezo wa kushinda katika afya, tuna uwezo wa kushinda katika udhaifu, tuna uwezo wa kushinda mahali tunapokubalika, tuna uwezo wa kushinda mahali tunapokataliwa. Kinachofanya tushinde katika mazingira yote ni nini? Ni neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kuumba jambo mahali ambapo hakuna chochote. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa ukiwa na utupu, na Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Naye akasema na iwe, na ikawa. Katikati ya ukiwa na utupu Mungu akasema iwe, na ikawa. Katikati ya giza Mungu akasema iwe mwanga, na ikawa. Katikati ya maji mengi akasema ninayatenga maji yaende baharini na nchi kavu ionekane, ikawa. Katikati ya nchi ambayo haina chochote akasema iwe mimea, na ikawa. Neno la Mungu nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Katika yeye vitu vyote vilifanyika, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Huyo neno anaishi ndani yangu, huyo neno anaishi ndani yako. Huyo neno yule yule aliyesema iwe ikawa ndiye anayeishi ndani yangu. Nikisema iwe, inakuwa. Ndiyo maana hata kwenye jangwa sisi watu wenye neno la Mungu tunaweza tukaishi na tukakiamuru chakula na kikatokea katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuamuru mvua na ikanyesha, na tunaweza kuiamuru mvua inyamaze na ikanyamaza. Yupo mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Eliya. Kulikuwa kuna mvua tele mwaka kwa mwaka, lakini kwa maovu yaliyokuwa mengi katika taifa la Israeli, yeye alienda kuomba kwamba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha miaka 3.5. Na wakati ulipofika akaenda tena kuomba, akasema mvua inyeshe, na mvua ikanyesha. Je, unajua kwamba sisi tuna nguvu kama aliyokuwa nayo Eliya? Ndivyo Yakobo inavyosema sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 na 17 kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye asili moja na sisi. Akaiambia mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Akaiambia tena mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Ndivyo tulivyo sisi leo. Katikati ya masika tunaweza kuiambia mvua isinyeshe na ikakoma, na katikati ya jangwa na jua kali tunaweza kuiamuru mvua ikanyesha, nayo ikanyesha katika jangwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya neno iliyoko ndani yetu. Ukiwa na neno la Mungu hauogopi. Jangwani una survive, katika misitu minene una survive. Ukiwa na neno la Mungu katika kiangazi una survive, na katika ukame mkubwa una survive. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwa nani? Kwa Bwana. Tukiwa na neno la Mungu tunaweza tukaishi mahali popote katika mazingira yoyote. Jamani, amen.
Jamani, amina. Hilo neno unajua linafanyaje kazi? Tunalisoma, tunalisikia, tunaliamini, linakaa ndani ya mioyo yetu, alafu tunalisema, tunalitamka, tunaamuru, tunatabiri, tunasema. Na kwa kufanya hivyo linafanya kazi vile vile kama lilivyofanya kazi kwa Petro, akazishusha nyavu na akatoka na samaki wengi sana. Una neno la Mungu ndani yako? Hamna cha kukushinda. Una neno la Mungu? Unalo? Huwezi kushindwa na jambo lolote. Una neno la Mungu? Neno la Mungu unalo? Unaweza kutamka katika kitu chochote na kikawa. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mkiwa na imani ndogo kwa kipimo cha chembe ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka, katupwe baharini, na ukatii, kama hauna mashaka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo neno la Mungu ndani yako ukiwa huna mashaka linaweza likakuzalia vitu. Linaweza likakuzalia vitu. Linaweza likakuzalishia matokeo unayoyataka. Hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana kwamba tunatamka na inakuwa. Tunatamka na inakuwa. Mtu mwenye neno la Mungu anatamka na inakuwa. Petro anasema mazingira hayaruhusu, lakini kwa neno lako nitazishusha. Na alivyofanya hivyo yalitokea maajabu. Kuna mtumishi mmoja naye alikuwa ni askari katika nyakati zile za Yesu, akiwa hapa duniani katika mwili. Naye yule bwana akamfuata Yesu akamwambia Yesu, mwanangu anaumwa na hali yake ni mbaya. Lakini Yesu akamwambia nenda, alafu nitakuja nifanye jambo, nitakuja huko kwako nimhudumie. Lakini yule bwana akamwambia Yesu, sema neno tu. Sema neno tu. Kwa sababu na mimi ni askari, walio chini yangu nawepaga mamlaka, na nikiwapa mamlaka inakuwa kama nilivyotamka. Na wewe unaweza kusema neno. Yesu akasema, katika Israeli sijaona mtu mwenye imani kubwa kama huyu. Na akamwambia nenda, kwa kuwa imani yako imeshafanya muujiza. Wewe nenda tu. Na alipofika binti yake alikuwa mzima. Muujiza tayari ulikuwa umekwisha kufanyika. Kwa sababu neno la Yesu linaweza kufanya muujiza mara moja. Tena watumishi wake wakamwambia, mtoto wako amepokea muujiza wake muda ule ule Yesu alipotamka. Yesu alipotamka tu. Unajua leo Yesu anatamkaje? Anatamka kupitia kinywa chako. Kiwa na neno la Mungu, wewe ndiwe unayetamka na mambo yanatokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni neno la Mungu.